Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu tena na The Gospel Updates ya Ezra TV, ikiwa ni siku nzuri, siku tulivu ambayo Bwana mabwana amefanya ili mimi na wewe tuweze kuhabarishana yale yaliyojiri katika ngo tamu kabisa ya gospel, na ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Agosti mwaka 2025, karibu ndani ya The Gospel Updates, na moja kwa moja naomba nikukaribishe kwenye The Updates, nikupe The Updates ya yale mawili matatu ambayo tutakuwa tuko nayo siku ya leo. Na habari nzuri ni kutoka kwao Neema Gospel Choir. Siku ya leo wameweza kufanikiwa kutangaza venue ambayo itatumika kwa ajili ya ibada yao itakayofanyika mwezi Novemba. Ibada yao inaenda kwa jina la Grace Unlimited, ya ambayo venue ya ibada hii itakuwa ni Leaders Grounds, viwanja vya Leaders. Hivyo basi wewe ambaye ulikuwa unajiuliza ni wapi patafanyika ibada hii, ibada hii itafanyika katika viwanja vya Leaders Grounds. Na vile vile kutoka hapa hapa Tanzania tuko na ujio, kuna taarifa ambayo imekuwa ikitembea katika mitandao ya kijamii na pia watumishi wa Mungu Zoravo pamoja na timu yake waliweza kuielezea siku chache zilizopita juu ya ujio wa mtumishi wa Mungu Moses Bliss ndani ya Tanzania ambayo itakuwa ni Oktoba 3 mwaka huu 2025 hapo hapo katika viwanja vya Leaders Ground. Hivyo basi wewe ambaye ulikuwa unajiuliza, ulikuwa na maswali mengi juu ya taarifa hii, niko kuconfirmia kwamba ibada hii ambayo itafanyika hapo Leaders Grounds itakuwa tarehe 3 Oktoba, ambapo mtumishi wa Mungu Moses Bliss atakuwepo ndani ya anga la Tanzania, atakuwa akihudumu katika viwanja vya Leaders Grounds. Habari nyingine siku ya leo ni kutoka kule Kenya kwao Rhema Feast, ambapo Rhema Feast itakayofanyika mwaka huu 2025, Tanzania tumepata mwakilishi ambaye ni Bella, mtumishi wa Mungu Minister Bella Kombo, ambaye atakuwa akihudumu katika kongamano hili la kule Kenya. Kongamano hili la mwaka huu 2025, Tanzania tumepata mwakilishi naye si mwingine bali ni Minister Bella Kombo. Habari nyingine siku ya leo kwenye The Updates tuko na tour ambayo mtumishi wa Mungu Sese Winans amekuwa akiifanya ndani ya Afrika, ambapo katika clip, kuna clip inasambaa sana katika mitandao jinsi mtumishi wa Mungu Sese Winans alivyopokelewa pale Zimbabwe, kikundi kile cha Praise and Worship kilivyoimba nyimbo yake kwa uzuri kabisa. Yeye mwenyewe alikuwa amazed na amefurahi, na kuna video nyingine pia amesifia hospitality ya jinsi Afrika tulivyompokea. Tayari ameshafanya tour yake kule Johannesburg, South Africa, Zimbabwe, then sasa hivi yuko Uganda, lakini baada ya siku chache atakuwepo kule Kenya kuendelea na tour yake ambayo ni tour ndani ya Afrika. Yeah. Habari nyingine kwenye The Gospel Update siku ya leo ni kutoka kule Nigeria kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu Pastor Irene. Kanisa linakwenda kwa jina la Celebration Church International linaloongozwa na Pastor Irene. Hawa bwana wamefanikisha kuanzisha shule itakayowezesha wanafunzi kujifunza bure kabisa bila kulipia chochote. Shule hii itatoa elimu bure kuanzia kwa watoto wadogo ambao wataanza standard 1 mpaka darasa la 4, ndipo ambapo wamefikia mpaka sasa hivi, lakini bado wanaendelea. Wametoa link jinsi gani unaweza kusupport huduma hii ili kuendeleza utoaji wa huduma hii bure kule Nigeria. Basi tupate matangazo mafupi, tutakaporejea tutaweza kuziona new releases na kuendelea na kubarikiwa kupitia The Gospel Updates.
Kila mtu anaweza kufanya live streaming, lakini je, kila mtu anaweza kufanya live streaming bora? Lues Digital Agents tunakuletea huduma bora za live streaming, tukiwa na vifaa bora na timu yenye ujuzi na uzoefu wa muda mrefu, tukikuhakikishia huduma bora na tukikuhakikishia matokeo bora ya kazi yako. Lues Digital Agents tunakuambia go live now.
Okay, karibu tena ndani ya The Gospel Updates, na sasa hivi ni wasaa mzuri kabisa wa kuweza kuziona na kuzijua zile new releases, yani nyimbo ambazo zimefanikiwa kutoka katika kipindi hiki cha siku chache zilizopita. Na kwa kuanza tu tuko na nyimbo ambayo imetoka muda mchache uliopita kutoka kwa watumishi wa Mungu AICT Chang'ombe Choir, wametoa nyimbo inayokwenda kwa jina la Mbegu. Usiache kupita katika YouTube channel ya watumishi wa Mungu AICT Chang'ombe Choir ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Mbegu. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Sean Gathoni amekuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Salama. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Sean Gathoni uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Salama. Vile vile baada ya ukimya wa muda mrefu kutoka kwa kaka yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe, ameweza kuachia nyimbo inayokwenda kwa jina la Hata Tuacha. Unataka kujua mengi zaidi kuhusiana na nyimbo hii, usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Blessed Hango ameendelea kuachia video za EP yake ambayo inaenda kwa jina la Located. Video za EP tayari zipo kwenye YouTube channel ya kwake mtumishi wa Mungu Blessed Ango. Hivyo usiache kupita kule ukaweza kubarikiwa na nyimbo hizi. Vile vile kutoka kwa mtumishi mwingine wa Mungu anayekwenda kwa majina ya Bahati Meshak ameashiria nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Nakupa Sifa. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Tabitha Masei akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Wema Wako Yesu. Huu ni ukiri kutoka kule kwake mtumishi wa Mungu Dr. Tabitha Masei akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo. Vile vile bila kusahau kuna kauli na ya Kiswahili imekuwa ikisemwa kwa muda mrefu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joseph Marco Bukuru, huyu ni mtoto wa marehemu Marco Bukuru ambaye alikuwa katika lile kundi la Zabron Singers, na yeye ameachilia nyimbo yake inayokwenda kwa jina la Nikumbuke Yesu. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel John anakuambia kweli kabisa. Nyimbo nyingine ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu anakuambia ni wewe. Nyimbo hii bwana ina mahadhi fulani hivi ya kisebene. Ni nyimbo nzuri sana, usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu ukabarikiwa na nyimbo hii ya ni wewe. Pia kutoka kwa AICT Dodoma wanakuambia ni sitiri. Kutoka kwa mtumishi wa Mungu pia Nixon Kanyelele anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Waniwazia Mema. Nyimbo hii tumeiongelea mara kadhaa hapa ikiwa ni upcoming releases mpaka leo sasa ilipokuwa mpaka leo ambapo tunaiongelea mara nyingine kama the new release. Pia kutoka kwa watumishi wa Mungu Rivers of Joy wanakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Hallelujah. Kutoka Rivers of Joy wanakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Hallelujah. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel Alfred, kama unakumbuka siku chache zilizopita kwenye session iliyopita ya Gospel Updates tuliweza kuiongelea nyimbo yake hii ya Are You Ready, ilikuwa kama upcoming release. Sasa leo tayari nyimbo hii imeshatoka na ipo katika new release, nyimbo inayokwenda kwa jina la Are You Ready. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Albano Eliudi, pia akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Laush kutoka kule nchini Kenya, anakuletea nyimbo inayokwenda kwa majina ya Sitetereki. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Albano Eliudi uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Sitetereki. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minister Esther akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu mwingine anayekwenda kwa majina ya Mercy Komba, anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Wewe ni Mkuu. I hope hii nyimbo aina hii ya nyimbo tunaijua sana, maneno ndani ya nyimbo hii, lakini nyimbo hii imekuja kwa namna ya tofauti ambayo itakubariki katika namna ya tofauti. Karibu usikilize nyimbo hii kutoka katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Minister Esther uweze kubarikiwa na nyimbo ya Wewe ni Mkuu. Vile vile international, tunakwenda internationally ya nje kidogo ya mipaka ya Tanzania. Tuna kutoka kwa mtumishi wa Mungu Minister Lawrence Oyoro kutoka kule nchini Nigeria. Wengi tunamkumbuka mtumishi huyu wa Mungu kwa nyimbo zake kadha wa kadha. Miezi mitatu iliyopita tu alikuwa ametoa nyimbo nyingine. Sasa humu ndani Bwana amemshirikisha mtumishi wa Mungu anayekwenda kwa majina ya Greatman Takit, wanakuletea nyimbo wengi tunaijua ni Jagula Jagula, I will break the Jagula. Yeah. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Minister Lawrence Oyoro uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Jagula Jagula. Yeah. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Travis Green akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Jonathan Mark Reynolds anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Mad Mad Mad. Yeah, usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Travis Green ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Mad. Pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu mwingine anayekwenda kwa majina ya Dante Bowe, najua wengi tulimuona huyu kupitia Maverick City Music. Sasa humu ndani amemshirikisha mtumishi wa Mungu Tasha Cobbs anakuletea nyimbo inayokwenda kwa jina la Rain. In Swahili ni mvua. Karibu usikilize nyimbo hii nzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dante Bowe akiwa amemshirikisha Tasha Cobbs ili uweze kubarikiwa zaidi na zaidi. Hivyo basi sasa hivi nikuletee the upcoming releases, nyimbo zile zinazotarajiwa kutoka hivi karibuni, ambapo siku ya leo tuko na nyimbo kadha wa kadha kwenye upcoming release, na kwa kuanza tu tuko na nyimbo ya kwanza inayokwenda kwa majina ya Umeinuliwa Worship Medley. Hii ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elia Mwantondo, Praise Worship and Music Ministry, akiwa amemshirikisha Pastor Josia, pia akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Sara Ndosi. Ya, nyimbo inakwenda kwa majina ya Umeinuliwa Worship Medley. Umeinuliwa Worship Medley. Nyimbo ya pili siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Engo akiwa amemshirikisha Mtumishi wa Mungu Glory Mndashe anakuletea nyimbo inayokwenda kwa majina la Nimerudi Tena siku ya Jumapili tarehe 31. Huyu bwana atakuwa akitufungia mwezi kwa kutuletea nyimbo hii inakwenda kwa majina ya Nimerudi Tena. Vile vile kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mercy Shigela anakuletea EP yake inayokwenda kwa majina ya Highway of Holiness. EP hii itatoka siku ya kesho Jumamosi tarehe 30 ya usiache kupita katika akaunti za watumishi wa Mungu, akaunti za mtumishi wa Mungu Mercy Shigela, pia uweze kubarikiwa na nyimbo hii ili kufahamu pia zaidi ni nini kipo ndani ya EP ya Highway of Holiness. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa The Gospel Updates ya Ezra TV. Ulikuwa na mimi The Divine Voice Kid. They usually call me The Divine Voice Kid, but I go by the name Shady No. Until next time, see you.